Leo mzingatia engo si hayupo. Mabega wanaanza kupakuliwa tena Karim.
Mzee, chupa hiyo.
Chukua tutakunywa.
Wewe, mimi kutafuta. Kuja huku.
Hapa aende foleni mara mbili. Kule mara moja. Pale ndo fresh pale, umeona pale? Pale.
Pale ndio na punch mara moja tu moja.
Hata mimi siku ile ndo nilipata bahati kupanjia pale. Hata mashine hamna, tunapanjia kwenye simu. Mwanangu mimi hata nikiingia mechi naanza. Nyumbani kwangu.
Na bwana Mkali, hii ni hali ambayo inaendelea uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio ndugu yangu. Nadhani kama unavyoona hali ya uwanja jinsi ilivyo hapa ni getini. Kama unavyoona hapa ni getini, lakini tuwaahidi watazamaji wa Sanga Media kwamba tunawaletea kile kinachoendelea, lakini sio tu kukuonyesha nje, hadi mpira dakika 90 tutaenda kukuonyesha ili uweze kujionea mwenyewe. Je, Simba Sports Club ataweza kuvuka hatua inayofuata au la? Kwa hiyo sio tu kuonyesha rasharasha ambazo zinaendelea mwanzoni mwa geti ambao unaweza ukapunch kadi yako na kuingia, umeona, lakini utaonyeshwa tukio zima namna linavyoenda kutokea ndani ya uwanja ndani ya dakika 90. Kwa hiyo tutakuonyesha dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Bwana Mkali, hebu waambie wanaotufuatilia kupitia Sanga Media TZ.
Naam. Naam.
Sasa tumeonyesha kuanzia tupo nje ya geti mpaka namna watu wanapoingia ndani ya geti, namna watu wanapopunch kadi. Hebu jaribu kuzungumza chochote kwa Watanzania ambao wanaifuatilia Sanga Media.
Siku hii ya leo imekuwa siku adhimu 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 sana, na leo hii Simba sio kushinda, inabidi qualify kuelekea sehemu inayofuata, maana na takriban miaka 27 toka mwaka 98 walifika nusu finali, hawakufanikiwa kufika tena. Hii leo hii watu wataka andika historia katika vitabu.
Okay.
Hii leo hii wataka yani watu Simba iwe na mchezo tofauti kabisa. Kushinda sio tija, shida ni kufuzu kwenda hatua inayofuata nusu finali. Kama unavyoona watu wamejitokeza kwa namba kubwa sana, ijapokuwa katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam ikiwemo hapa Temeke mvua imenyesha, lakini watu hawajakata tamaa, lakini wakajitokeza tena kwa wingi, wanazidi kumiminika ndugu yangu, kama mnavyoona kule mbele watu wanazidi kuingia maeneo mbalimbali waliokata kutokana na madaraja yao ili kwenda kupata burudani ya soka iliyonyoka na isiyokuwa na shaka hata chembe.
Okay. Na bado wanazidi kumiminika. Je, unahisi kwamba labda hali ya hewa ambayo imebadilika katika uwanja wa Taifa ambao upo hapa maeneo ya Temeke, je, inaweza ikasababisha kwa moja au nyingine watu wakawa wachache ndani ya uwanja?
Temeke hapana, hapana.
Kwa nini?
Hii kutokana na watu tiketi wanakuwa wanafanya washabiki, maanake ni wanazo siku nyingi, sio kama useme jambo la ghafla kwamba bwana leo Simba anacheza na mvua zinanyesha asije uwanjani.
Ndio.
So tiketi mtu anakuwa nayo baada ya wiki, yani nyuma kashakata tiketi. Kwa hiyo leo anafanya jambo la kutekeleza tu. Kwa hiyo unategemea kuona namba kubwa sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa na watu waamini macho yao.
Okay, lakini tumeshuhudia baadhi ya miaka kadhaa ambayo imepita Simba Sports Club amekuwa akishindwa kuvuka hii hatua. Je, unahisi leo hii Simba Sports Club anaweza akavuka hii hatua? Tumeshuhudia miaka kadhaa iliyopita nyuma Simba amekuwa anashindwa kuvuka hii hatua. Anavuka tu group stage, lakini kuvuka tena hatua inayofuata zaidi anakuwa hawezi. Je, unahisi leo hii Simba Sports Club ana uwezo wa kuvuka hatua hii ambayo misimu kadhaa kwake imekuwa ni changamoto kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine?
Mimi kwa imani niliokuwa nayo mimi na kwa mpira nilouona tarehe 2, ni mpira ambao ulikuwa sio ushindani sana.
Ndio. Okay.
Simba alikuwa na advantage kubwa ya kushinda, lakini hakuwa na bahati.
Okay.
Tunazungumzia hapo ni bahati. Simba hakuwa na bahati, ndio maana mchezo akapoteza goli 2-0.
Ndio. Ndio.
Lakini na imani kwa hawa nyuki 60,000 wataojitokeza hapa leo hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi kuna makubwa na Afrika nzima inatikisika. Kama Stella Blom au Zamalek akifanikiwa kupita na akikutana na Simba, basi ana cha kujiuliza kichwani mwake, kama huyu mtu alifungwa hapo akaenda kupindua meza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi itakuwa historia moja kubwa sana na hakuna timu itatamani kukutana na Simba Sports.
Naam, habari Tanzania, habari Dar es Salaam, popote pale ulipo. Hii ni Sanga Media TZ na sauti uliotoka kuisikia hapo ni Bwana Mkali, anakwenda kwa jina la Karimu Mkali, ni miongoni mwa watangazaji ambao ni wasimamizi waandamizi wa channel iliyokwenda kwa jina la Sanga Media TZ. Lakini je, Bwana Mkali, hebu jaribu kuambia Watanzania ambao leo hii huenda wanatamani kuja uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kulingana na sababu zao mbili tatu wanashindwa kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mechi ya leo.
Naam. Ndio.
Nini wafanye?
Yani cha kufanya kama una uwezo kuja kufika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi siwezi kusema kwamba umekosa burudani.
Ndio.
Hapana, huenda labda ratiba za kimfuko ama changamoto za hapa na pale zimejitokeza kwa upande wako, ndio maana ukashinda kufikia maeneo haya. Lakini kuna vyombo vya habari mbalimbali hatuwezi kutaja kwa majina, vinarusha mashindano haya. Utawasha kingamuzi chako, utaangalia mpira huu safi kabisa kwa hali ya HD kabisa.
Naam, inasemekana kwa sababu sisi kama waandishi kile bado hatuja prove kama huende kawa ni kweli au la, kwamba inasemekana kwamba mdhamini mkuu wa Simba Sports Club, tunamzungumzia Mo Dewji, ametoa kitita cha pesa barani Afrika.
Ndio. Tajiri namba 12 barani Afrika.
Ni tajiri namba?
12 barani Afrika.
Rudia tena Watanzania wakusikia ambao wanafuatia Sanga Media TZ.
Tajiri namba 12 barani Afrika anaongoza kwa maokoto mengi.
Okay, ni bwana Mo Dewji.
Mo Dewji, tajiri kijana.
Inasemekana ameahidi kutoa pesa nyingi au mlungula mkubwa endapo tu kama Simba Sports Club ataweza kuvuka hatua hii ambayo inafuata. Je, unahisi kitu alichokifanya kinaweza kawa ni chachu ya kuongeza ushindani mkubwa na Simba Sports Club na ikaweza kupata matokeo?
Yaani leo hii hata kama tajiri Mo asingeandaa zile milioni 700 zake, leo kufuzu kwa Simba naipa nafasi kubwa ikafuzu.
Okay. Ndio.
Japo kwa atasema huyu mbona mtangazaji huyu anakuwa kama anailambalamba sana Simba. Ya ukweli asemeke, Simba Sports Club kwa ule mpira uliochezeka, Simba alikuwa kwenye hali ya juu kabisa, lakini Simba hakuwa na bahati.
Ndio.
Bahati hakuwa nayo, ndio maana mambo yote yakatokea hivi.
Okay, lakini wakati huo tunakaribia kama tulivyokuambia.
Kidogo nje Dar es Salaam kiukulia.
Okay, kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, tuko juu mwa uwanja wa Benjamin Mkapa na hii ni hali halisi jinsi mji unavyouona.
Naam.
Picha kama hizi mara nyingi kwa watu ambao kidogo wameenda shule zinaitwa ni oblique photograph. Ni picha ambazo mtu anaweza akapiga akiwa yuko juu ya helicopter au akawa yuko juu zaidi, inategemeana, inaweza kawa alirusha drones au la.
Kabisa.
Kwa kama unavyoona, hii ni muonekano wa mji wa Dar es Salaam.
Bwana Kariakoo.
Kama unavyoona hiyo picha yetu, kameramani wetu anazidi kukuonyesha hiyo ni hali ya mji wa Dar es Salaam ambao uko karibu na uwanja wa Benjamin William Mkapa.
BOT ile pale ile wa Benjamin Mkapa.
Bwana Mkali, wakati tuna bado sekunde kadhaa tu kwenda kuwaonyesha Watanzania au wanaoifuatilia Sanga Media TZ ambao ni online TV.
Naam. Ndio.
Tunakaribia kwenda kuwaonyesha uwanja, hali ya population ya watu au wingi au idadi ya watu ambao ndani ya uwanja. Hebu zungumza chochote.
Bwana, hapa ndo tunaingia sasa rasmi katika siti zetu ambazo tunaenda kushuhudia dakika 90 za mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Al Masry kutoka katika nchi ya Ismailia nchini Misri.
Okay. Ndio.
Hapa kama unavyoona watu wapo wamejitokeza kwa namba kubwa sana.
Kama tunavyoona hapa, tunaona wadada wazuri wazuri wengi sana wamejitokeza leo hii.
Kama unaangalia kule ni white. Yaani leo hii unaweza kusema kama tupo katika Old Trafford ama tupo Anfield, yani uwanja umependeza, uwanja ni mwekundu, yani uwanja usiokuwa na shaka hata chini. Hata hapo kwa chini unaona kabisa palipo logo.
Okay.
Safi kabisa, hamna lolote hapa baya.
Je, nadhani kitu kinachoendelea sasa hizi Bwana Mkali, kwa sababu tupo live na watu nadhani wanaona kitu kinachoendelea kwa sasa, tunaona uwanja pale ndio penyewe pale ambapo inaenda kufanyika dakika 90.
Ndio. Ndio hapo
Je, tunaona ongezeko kubwa la maji ndani ya uwanja. Kama unavyoona hiyo ni ongezeko kubwa la maji ndani ya uwanja na jitihada mbalimbali zikiendelea kufanyika ili tu uwanja usiwe na changamoto zozote zile.
la maji.
Ili tu uwanja usiwe na changamoto zozote zile. Je, unahisi haya maji kama ataendelea Bwana Mkali, huu mchezo unaweza ukaahirishwa siku ya leo?
Hapana, hapana. Unajua uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa sasa hivi
Ambao wanafuatilia, hebu waambie ambao leo hii wanatamani kuja uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia kufika hapa, hebu washawishi kitu gani ambacho kinaweza kikawashawishi zaidi waweze kufika uwanja huu, kabla hujaenda kuzungumza na kaka yetu ambaye namuona yuko pembeni yako. Hebu zungumza kwa uchache, baada hapo tumpe fursa kaka yetu tuzungumze naye machache, nini tathmini yake kuelekea mchezo huu wa leo wa Simba Sport Club. Je, Simba Sport ataweza kuvuka hatua inayofuata?
Asante sana. Cha kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nchi yetu tumejaliwa viwanja vizuri. Kama unavyoona kule miundombinu bado inaendelea ya kuongeza vitu. Leo goli la leo Hata watu ambao wanakuwa wanakaa ule mchezo leo hii na watu wangu wanajua. Lakini moja kwa moja narudia tena kusema ushindi upelekea kwa Simba Sport Club. Mechi hii Simba amekuwa na hamasa kuliko mechi zake zote za robo finali. Ndio maana na slogan yao wanasema tunafuzu. Na imani nao Simba watafanya vizuri. Tusiongee sana, mwenye timu naye atie neno lolote kuelekea mchezo huu wa leo.
Maana hao ndio wadau na wenye timu ya Simba Kiongozi, naomba waambie Watanzania ambao wanakutazama sasa hizi, kwanza kwa jina lako unaitwa nani, lakini pia tupe tathmini yako kuelekea mchezo huu wa leo.
Kabisa.
Tumeshuhudia Simba Sport Club mechi nyingi zilizopita hapo nyuma awali wanashindwa kuvuka stage hii. Je, unahisi Simba Sport Club ana uwezo wa kuvuka leo hii hatua inayoenda kufuata?
Mimi kwa jina naitwa Henry Steven Mponja. Hadi nasema kwa leo hii tunashinda goli 5, tunavuka bila pressure.
Okay.
Tunaomba Watanzania, kwa sababu hii tuna bendera ile tunabebea bendera ya taifa.
Okay.
Hatushabikie Simba na Yanga hapa, hapana. Hapa ni bendera ya taifa na Simba.
Okay.
Simba lazima watoboe. Tuwaomba tupate sapoti, tuje uwanjani, tujaze uwanja kama hivi, tuendelee kuipa sapoti Simba kila ya muda, tuipe moyo ili tushinde katika mechi hii. Tuvuke. Tushachoka kuitwa kwa mwaka kila siku. Hili jina leo linakwisha, lazima tuvuke.
Naam, tunaomba tuambie kwa uchache sana. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanadai kwamba Simba Sports Club ilifanya makosa kuruhusu goli mbili akiwa ugenini. Je, kwa wewe binafsi unahisi ni kweli Simba alifanya makosa kuruhusu goli mbili?
Ni kweli ile mechi ilikuwa tumeikamata, shida ni uchoyo wa maforward wetu. Mechi tulikuwa tumeikamaliza, lakini forward wetu Mpanzu uchoyo. Nadhani hiyo kitu kishaelezwa kwenye kempu, washaelezewa waache uchoyo, Kibu waache uchoyo, akipata nafasi ampe mtu aweze kuscore. Shida sisi tunataka ushindi, hatutaki wewe mchezani mpaka afunge, hiyo never.
Naam, tunaomba tukutakia kila la heri na uiombee timu yako ya Simba Sports Club iweze kuvuka stage inayofuata.
Nashukuru sana Mungu, mimi nasema na hapa kila naombea kwa Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie heri, tutavuka leo.
Okay. Haya, shukrani sana.
Amina. Asante sana.
Naam, kama unavyoona huyo ni mshabiki wa Simba Sport Club ambaye leo amejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi tulikuahidi tutakuonyesha baadhi ya feedback mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea maeneo hapa.
Na kama unavyoona pale kamera yako kama ukiivuta ni wachezaji wa Al Masry wamekuja kukagua uwanja.
Okay. Okay.